Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Kuna vitu vichache ambavyo nataka niviweke sawa, na leo nina habari hapa. Nataka niseme hivi. Je, watu wanaposema uoga au unapomwita mtu muoga, sidhani kama wengi wanajua maana yake. Au niseme hivi, je, huu ndio uoga ambao watu wanausema? Jambo la kwanza, nataka kwanza tujue kutofautisha vitu viwili. Kutofautisha mtu muoga na kutofautisha mwenye busara. Na tutofautishe mjinga alafu na mjasiri. Kwenye kitabu cha Mithali 22 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: mwenye busara huyaona mabaya na akajificha, bali mjinga huendelea mbele na akaumia. Maana yake, unajua huyu mtu ni mjinga, sio jasiri, anapokuwa na uwezo wa kuyaona mabaya na akaendelea mbele wakati kuna mabaya. Na mwenye busara yeye huwa anaangalia mbele na akiyaona mabaya huwa anajificha. Sasa tunao watu ambao wanadhani mtu jasiri ni mtu anayeongea ongea. Ngoja leo labda niseme vitu hivi. Mtu aliye na busara anajua kuyaona mabaya. Mtu yote ambaye ana busara ni yule anayejua kuyaona mabaya, na mjinga hana uwezo wa kuyaona mabaya, yeye anaendelea mbele alafu anaumia. Huyu anaitwa mjinga. Sasa kama uoga ni kutofanya baadhi ya vitu, nataka nihoji, je, hawa nao ni waoga? Hawa nao ni waoga? Tuanze na mzee Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 12 na 13. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 12, 12 mpaka 13. Hapa utakikuta kisa cha Ibrahimu anamwambia mke wake kwamba mke wangu, huku tunakoenda Farao najua atakupenda, na akishakupenda nikisema we ni mke wangu ataniua ili akuoe. Kwa hiyo naomba utakapofika kule wewe sema hivi, mimi sio mke, sema huyu ni kaka yangu. Tunakubaliana hivi. Huu ni uoga, ni busara? Anaamua afanye kitu ili tu kuyalinda maisha yake. Unaona, Ibrahimu ni mzee wa imani. Ibrahimu ana Mungu na Mungu anampigania. Lakini Ibrahimu anaona nikisema hivi nitaumia, ngoja nifanye hivi. Je, huo ni uoga au ni busara? Ndio hicho nataka watu wajue. Alafu jambo la pili, unamwona Samueli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2. Kama unasoma soma Samueli wa pili 16 mstari wa 2. Hapa tunakutana na kisa hiki kwamba Mungu anamwambia Samueli, ijaze pembe mafuta. Kisha ijaza mafuta, nenda ukampake mtoto wa Yese mafuta, sasa atakuwa mfalme, nishajipatia tayari mfalme. Samueli anamwambia Mungu, Sauli akisikia ataniua. Huu ni uoga. Samueli anasema Sauli akisikia ataniua. Mungu anamwambia hivi, jifanye kama unaenda kutoa sadaka. Mungu anamwambia sio nenda hivyo hivyo atakupigania. Anasema hivi, jifanye kama unaenda kutoa nini? Sadaka. Na ukifika kule hautaenda kwamba unaenda kumpaka mtu mafuta. Hiyo ajenda ifiche. Jifanye. Je, huu ni uoga? Huu ni uoga? Mungu mwenyewe anashauri, bwana, ficha hicho unachoenda kukifanya. Kifiche. Unaona kwamba kuna wakati unatakiwa ifiche ajenda itakayokuletea matatizo. Kama kuna ajenda unajua itaniletea matatizo, unaificha ndani ya kitu ambacho hakiwezi kukuletea nini? Matatizo. Huyu ni Samueli nabii. Lakini mtu wa pili Daudi. Je, na alikuwa muoga? Daudi amefika mahali watu wanamwinda, Alivyogundua watu wataniua, Biblia anasema Daudi akaanza kutoa maudende. Akaanza kutoa maudende kama ana akili zote. Mfalme paka asema mniletee chizi. Je, huko kutoa maudende ni uoga? Sasa sidhani kama hivyo. Elia alimkimbia Jezabeli. Je, Elia alikuwa ni muoga? Tunaoji. Lakini pia Yesu aliwahi jificha kwenye kitabu cha Yohana 8:59. Biblia inasema wakaokota mawe ili wampige. Yesu akajificha. Na kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 pale Biblia nasema wakataka kumsukumia kwenye korongo, Yesu akapita katikati yao. Je, alikuwa muoga? In short ni kwamba kuona ubaya na kujificha sio uoga, lakini kuona ubaya na kuendelea mbele sio ujasiri, ni ujinga. Kama unaona ubaya haujifichi, unaendelea mbele kwa kigezo cha kwamba mimi ni jasiri, unaumia na hatuumii kijinga. Elia alimkimbia Jezabeli, alikuwa muoga. Lakini twende kwa Paulo. Je, Paulo alipoteremshiwa kwenye kikapu, watu wamejifunga wanataka wamuue kule nje, Paulo akashushiwa kwenye kikapu, yaani akakubali akae kwenye kikapu ili awe salama. Je, Paulo alikuwa ni muoga? Unapotaka usalama, panapoonekana njia ya usalama wa maisha yako inayokufanya uyakimbie mabaya yanayokupata, sio uoga. Ndio maana narudia tena, watu wengi wanasema Apostle we ni muoga, Apostle we ni muoga. Sikiza nikwambie, uoga mnaosema ni uoga ni busara. Ndio maana nimekuonyesha Yesu alijificha. Je, alikuwa ni muoga? Paulo alishushiwa kwenye kapu, akashushiwa kwenye kapu. Kitendo cha Paulo kushushiwa kwenye kapu, hivi nafikiri alipoteremshwa pale Paulo alikuwa anatembea? Alikimbia. Na baada ya kukimbia akapona. Kuna wakati unashushiwa kwenye kikapu kwa ajili ya kulinda usalama wa maisha yako. Ndio maana kuna watu mnasema wanateswa kwa ajili ya Yesu. Mimi naweza nikasema sio kwa ajili ya Yesu, ni ujinga. Mimi nakwambia tena. Alafu Paulo, unaona kuna wakati alikuwa anasema mimi ni Mrumi, mimi ni nani? Alikuwa anajitetea. Kuna mahali pa kujitetea, alikuwa anajitetea, alikuwa ni mwoga. Soma Biblia vizuri. Alafu Yesu amesema msishindane na mtu mwovu. Anasema msishindane na mtu mwovu. Yaani kama kuna mtu ambaye huwezi kushindana naye ni mwovu. Usishindane na mtu mwovu, usishindane na mtu mwovu. Kwenye kitabu cha Mathayo 5:39 soma. Yesu anasema usishinda. Kama unakuja na hoja, kosoa hoja zangu hizi. Hawa ni waoga. Mwenye busara huyaona mabaya. Lakini pia ngoja nitoe maana ya uoga. Tunaposema mtu mwoga, mtu mwoga ni yule anayeshindwa kutekeleza au kutii cha Mungu kwa kigezo cha watu. Anaogopa kutekeleza. Kwa mfano, Sauli anamwambia niliogopa wale watu nikatii sauti yao. Huyu tunamuita muoga, ameshindwa kufanya cha Mungu. Alafu jambo la pili, Yona aliogopa Waninawi akaamua kwenda wapi? Tarshishi. Alafu tunamuona Petro alimkataa Yesu mara tatu. Kwa nini? Kwa uoga. Je, unakataa wajibu? Lakini kuna utu unaoitwa ujasiri wa kwamba lazima mimi nikemee uovu. Unajua kwenye kukemea kunazaa vitu viwili. Ukimkemea mtu uwe tayari kupigwa, jambo la kwanza. Ukimkemea mtu uwe tayari na huyu unayemkemea toba. Ndio maana Petro aliongea, wale watu wakachomwa mioyo, wakasema tutendeje? Yesu Petro akamwambia tubuni. Stefano aliongea, wakaokota mawe. Kwa hiyo Usiwaone wabaya wanaokota mawe wakitokea kwenye maneno yako. Usiwaone wabaya. Usiwaone wabaya. Na kupigwa mawe kwa ajili ya Yesu, huo ndio ujasiri. Nasemaga siku zote, Paulo alifungwa gerezani. Mnajua kwa nini alifungwa gerezani? Kwa sababu ametoa pepo. Kwa sababu ametoa pepo. Kazi ya Injili, narudia tena, kazi ya Injili ni kusema kweli yote ya Yesu. Kwa mfano, umepewa ujumbe, unatakiwa uambie watu ukweli kuhusu ule ujumbe uliopewa bila kupindisha pindisha. Lakini Biblia nasema muwe na busara kama nyoka na muwe wapole kama hua. Biblia nasema msiache kumjibu kila mtu anayewauliza habari ya tumaini hilo, lakini kwa hofu. Kwa hofu. Sasa kuna watu ambao wametafasiri ujasiri kwa tafasiri ya ujinga. Yaani unatafasiri ujinga kama ndo ujasiri. Unaona? Na ujasiri sio kukabiliana na vitu vya hatari. Ujasiri ni kukabiliana na kitu kwa njia sahihi. Hata tunao mashujaa tunaita mashujaa wa imani. Rahabu anaitwa shujaa wa imani. Ushujaa wake uko wapi? Rahabu kahaba, kwa sababu aliwaficha wapelelezi. Ile tu kitendo anaitwa shujaa wa imani. Sasa hao mashujaa wengine ambao wanaona mabaya wanaenda kule kule kwenye mabaya, sio mashujaa. Na mimi ninaongea. Shalom. Love you. Baadaye nitakuja na kitu, kuna watu nitaongea nao. But now it's not my time. God bless you. Shalom.